Shalom shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo. Ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi juu ya wote wenye mwili. Nasi basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Singing in the Spirit ambacho kinakujenga, kinakuimarisha katika kufahamu zaidi karama hizi za Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutaanza na kusoma neno kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili, ambapo neno la Bwana linasema: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Basi tunapenda sana kumshukuru Bwana kwa sababu ya karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo. Na siku ya leo nitazungumzia sana karama ya uponyaji, na tutafanya ministration ya siku ya leo itakuwa inadili sana na kwa habari ya karama ya uponyaji, kwa sababu katika majira na nyakati hizi ambapo Roho wa Bwana amemiminwa juu ya wote wenye mwili, na moja ya karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo ni uponyaji, kama ambapo neno la Bwana linasema kwamba kuwafariji hao waliao, kuwaganga waliovunjika moyo. Hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu ndani yetu ambayo inatusaidia sisi ambao tumeupokea wokovu, ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuweza kuwasaidia wale wengine ambao hawajaweza kuishi katika utukufu huu wa karama za Roho Mtakatifu. Na nipende tu kuambia kwamba msingi mkuu wa karama hii ya uponyaji ni wokovu, kwa sababu pale ambapo tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni pale tulipoiamini kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo tangu miaka 2024 iliyopita. Baada ya kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo, sisi wote tulioiamini kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo tumepokea uzima wa Mungu ndani yetu, kwa sababu Kristo ndani yetu ni uzima wa Mungu ndani yetu. Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba kwa wana wa Mungu ambao tupo katika ufalme wa Mungu, sisi hatupo kwenye magonjwa. Ni magonjwa is not our part, na ndio maana sisi tunaweza kuwaganga waliovunjika moyo. Ndio maana sisi tunahubiri habari njema za Yesu Kristo, ambazo hizo habari njema ndio uzima, ndio uponyaji kwa watu wengine. Kwa hiyo katika siku ya leo, I want those who are going through any infirmity, kama kuna mtu ana maumivu yoyote, kama kuna mtu ambaye ana any kind of pain ya namna yoyote, au umepata ajali au anaumwa yuko hospitali, we are going to speak in tongue. We are going to thank God for the gift of health on our life, kwamba sisi tuna uzima wa Mungu ndani yetu, kwa maana neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 2 anasema kwamba kwa maana sheria ya Roho wa uzima ile iliyo katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Pale sheria ya dhambi, zamani magonjwa yalikuwa yanakuja kwa sababu ya watu wametenda dhambi, lakini kwa sababu ya kazi kamili ya msalaba Yesu Kristo ambayo tumeiamini, hiyo sheria ya Roho wa uzima iliyo ndani yetu imetuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, mbali na magonjwa. So we are going to declare healing. I want you to send those links. I want you to invite your friend and your friend to join me this morning as we declare the word of healing upon those who are going through sickness. I want us to thank God for the gift of life. I want us to thank God for the health. Tumshukuru Bwana kwa ajili ya uzima wake ndani yetu. Libo shenda rabahande lebo seke likayazo liamanda rabahazo libojenda rabahanda raboseke libazo liamande lebahande lebojenda rabahanda raboseke. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uzima wako ndani yetu. Asante kwa sababu wana na ukuhani wako wa kifalme ni udhihirisho wa uzima wa Mungu duniani. Asante kwa ajili ya kila mwana wa Mungu ambaye ameungana nami katika asubuhi ya leo, ambao tunakutukuza mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi na amani, kwa ajili ya kazi kamili ya msalaba ya Yesu Kristo, Kwa ajili ya uzima ambao Bwana umeuachilia kwetu, kwa ajili ya uzima huo ambao Bwana uko juu yetu na ndani yetu, nasi tunatamka uzima kwa ajili ya wana wa Mungu wote ambao wanapitia some challenges, especially kwa upande wa afya zao. Ninatangaza uzima, ninatangaza habari njema kwa kila mwana wa Mungu ambaye ananitazama katika asubuhi ya leo. If you have any kind of pain, I want you to declare the word of healing right now this morning. Riba sike tarabahanderebosaya rikazo riamanderebahandereboseke rikayanda rabahanderebojenda rabahazo. As the word of God says that by your stripes we were healed. In the mighty name of Jesus, I speak healing to those who are listening to me and they are going through some pain. In the mighty name of Jesus, I release healing to your head. I release healing to your stomach. I release healing to any part of your body, any organ in your body. In the mighty name of Jesus, that part of your body, it is listening to me right now in the mighty name of Jesus. I speak healing to everyone who is listening to me right now in the mighty name of Jesus. Riba sike tarabahazo jeke tereba yanda rabahazo rika yandele bahandele bojenda rabahandele bozaya. As the word of God says that Jesus Christ, He came to give us life and life in its fullness and life in its abundance. In the mighty name of Jesus, I decree and declare the overflow of the life of God upon the sons of God who are watching me right now, this very moment. In the mighty name of Jesus, you are receiving your healing. Those who are at bed right now in hospitals, in the mighty name of Jesus, receive your healing, receive your healing right now in the mighty name of Jesus. I cancel the cancer cells in the mighty name of Jesus. Those who have cancer, I decree and declare those cancer cells, they are dead in the mighty name of Jesus. You are healed and you are free in the mighty name of Jesus. Araboseke tarabahandelebosaya rikayasike terebahazo riamande liboza yanda rabahanda raboseke. Holy Spirit, we thank you for the gift of healing. For right now we are receiving testimonies of people who are receiving their healing right now. I cast the tumors in your body right now in the mighty name of Jesus. I command those tumors to shrink in the mighty name of Jesus. Receive healing in the mighty name of Jesus. To any part of your body. Kama kuna sehemu yoyote ya mwili wako ulikuwa unasikia maumivu, I want you to start checking that part right now in the mighty name of Jesus. For the healing is being released, is being released, is being released. The Spirit of God is ministering to you right now in this morning in the mighty name of Jesus. As you watch me, you are receiving the impartation of healing. I release healing to any part of your body. For this is the time now, the sons of God, you are healing right now in the mighty name of Jesus. The anointing of God that I feel right now, I release it unto you right now in the mighty name of Jesus. Receive your healing, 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 receive your healing in the mighty name of Jesus. Whatever part of your body that has been paining, whatever part of your body that has been disturbing you, in the mighty name of Jesus, it is listening to me right now in the mighty name of Jesus. As I command it to heal, as I command it to recover right now in the mighty name of Jesus. As you hear this voice right now in your ear, it is life and spirit to you in the mighty name of Jesus. Receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing. Oh, sikataya, rikataya, riboza yande reboseke, rikatara bahande rebozaya. By his stripes you were healed. By his stripes you were healed. You are not supposed to stay on that bed in that hospital. That is not your part. For your part it is life. For your part is divine health. Right now in the mighty name of Jesus, I want you to receive your health. I want you to start checking any part of your body that has been disturbing you. If you couldn't wake up, please wake up on that bed right now in the mighty name of Jesus. Start checking your body. Start checking every part that has been disturbing you. For right now, you are walking in divine health. For the Lord is your Lord. For the Lord is your inheritance. For the divine health, it is your portion right now in the mighty name of Jesus. Rikaya Jeketerebobozikataya likayandarabo jendarabahanda raboseke. I want you to continue speaking in tongues right now in the mighty name of Jesus. Rikayasika. Those who are at hospitals, you are watching me, you are in the hospital room. I am releasing healing unto you right now in the mighty name of Jesus. May you walk in divine health. May you experience the favor of God. May your body show everyone that is upon you, that is around you, that indeed that the life of God in you, that indeed Jesus Christ died for your body, and you are really living the fullness of the finished work of the cross in the mighty name of Jesus. Laba kanderebo jenda rabahanda raboseke likarabayande reboza yanda rabosaya rika yashanda rabozenta rabahanda rabozaya likazo riamanderebo jenda rabahazo. Father, I thank you for we are receiving testimonies of people who have been freed from cancer, free from hypertension, free from headache, free from flu, free from any kind of infirmity in the mighty name of Jesus. For we are proclaiming the good news of the finished work of the cross and to everyone who is listening to us right now in the mighty name of Jesus. I see you are getting healed. I see the life of God is manifesting to you right now in the mighty name of Jesus. Proclaim it, proclaim it. Confess what I'm speaking right now. Confess what the Holy Spirit is telling you from your heart right now in the mighty name of Jesus. For we release the healing right now unto you. Oh, shakaraba senterebahazo lika yasikatazo riamanda rabosaya likazo riamande reboseke lika yanda rabojenta rabahaza. The rivers of healing are overflowing, are overflowing, are overflowing, are overflowing, are overflowing. I see the life of God in you manifesting. Jeketerebahazo riamande lika yande rebojenta rabahazo. We cancel every plans of the devil. We cancel every plans of disease from their roots right now in the mighty name of Jesus. Oh, we are setting you free in the mighty name of Jesus. You are healed right now as you watch me live. Jikelebosikataya. Receive that life. Receive that life. Receive that life. Receive that life of God in you. Jiketarabahanderebosikatarabahazo. Likayasikatarabahazo. Likarandoboziketarabahazo. Jeketarabahanderebozaya. Likayanderebozentarabahazo. If you couldn't walk, please wake up and start walking right now in the mighty name of Jesus. Likayanderebozaya. If you couldn't bend, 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 bend. I see someone you couldn't bend. Please try to bend. Bend right now in the mighty name of Jesus, for you cannot afford to stay in your infirmity while the finished work of the cross has assured of your victory, has assured of your health, has assured that indeed you are living in the fullness of God in the mighty name of Jesus. Oh, Sakarabayantalabahazo. The word of God is real in you. The word of God is real in you. Neno la Mungu ni halisi kwako. Jikataya, sio historia, sio mambo ya kufikirika, ni halisi kwako. Kama as we have believed the finished work of the cross, that word of faith, it is near you, it is near you. Neno la imani lipo karibu na kinywa chako. Speak it out. Speak that word of faith. Speak that word of faith. Do what you couldn't do. Oh, shakarabasikataya. Do what you couldn't do. Do what you couldn't do in the first place. Do it right now, for I hear the anointing overflowing every place right now in the mighty name of Jesus. Wake up, stand, do what you couldn't do in the mighty name of Jesus. Oh, shakarabasikataya. People are getting healed. People are getting healed. Receive your healing. Receive your healing. You cannot postpone it, for it is now the time. Receive it right now in the mighty name of Jesus. Oh, jakatarabahazo, rikatarabahazo. This is how we declare the good news to those who are in need in the mighty name of Jesus.
We speak healing, we speak health, we speak divine health, we speak the life of God unto everyone in the mighty name of Jesus. Shakatarabahazo libababozeketaya likayanderebosaya. Healing is your portion, divine health is your portion in the mighty name of Jesus. You are walking in the manifestation of the glory of the life of God unto your body, from the crown of your head to the sole of your foot. You are walking in the fullness of the life of God in you, in the mighty name of Jesus. Jekelebosikatarabahazo. Give thanks unto God. Give thanks unto God right now in the mighty name of Jesus. For it is done, for it is done, for it is done, for it is done. In the mighty name of Jesus, we have prayed and believed. Amen, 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 amen. We thank God for this ministration. We thank the Holy Spirit for indeed people have received their healing. Oh, yes, I can see we are going to receive many testimonies from everyone who have joined us this morning. And I want you to share the links. If you are able to hear this, I want you to share with those people who couldn't tune in this morning, but you know they really needed this. If they're in hospitals, wherever they are, I want you to send those links. I want you to share with them what you have received. For the Lord is good. For the Lord is good. Basi nikupongeze sana wewe ambayo umekuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki. Naamini unazidi kubarikiwa sana kupitia huduma hii ya ambayo inakufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu. Basi nitafurahi sana kupata pia ushuhuda wako kupitia email ya kipindi hiki ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com, lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Lakini pia kuna namba za simu ambazo zimeambatana na video hii ambapo kwa hapo utatupata kwa njia ya WhatsApp, lakini pia tunaomba kama utaweza kupiga simu, tupigie simu, tutapokea, tutashare na wewe kile ambacho unahitaji kujua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu na karama zake. Basi nakupongeza sana wewe kwa kuendelea kufuatia kipindi hiki, uzidi kubarikiwa sana na nikutakie siku njema. Shalom, shalom.